Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Ndugu zangu wanahabari, niliyeko mbele yenu ni Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, ambaye ni mshauri wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali katika masuala ya dini na uhusiano wa jamii. Imamu mkuu wa Masjid Mnyamani kwa takriban miaka 25. Mtoaji mawaidha kwenye kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, hiyo ni kwa takriban miaka 30. Mwenyekiti wa taasisi ya Ar-Risala Islamic Foundation, mratibu wa taasisi ya mashekhe na wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, mratibu mstaafu wa mkoa wa Dar es Salaam wa chombo kinachoitwa kilichoundwa na BAKWATA, TEC na CCT kiitwacho PBI katika juhudi za kuimarisha amani. Mwendeshaji wa kipindi maarufu cha Ar-Risala kupitia kituo cha television cha Channel 10, mwandishi wa kitabu cha Amani Misingi 15 ya Amani hiki hapa, lakini pia mwandishi wa kitabu Nasaha 10 kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wa wawakilishi na madiwani 2020 hiki hapa, lakini pia msuluhishi wa kitaifa na kimataifa wa masuala ya dini na jamii, mwalimu wa madrasa kwa takriban miaka 40. Kwa nafasi zangu zote nimekuiteni ili tushirikiane, tupaze sauti kwa pamoja, tuseme na Watanzania wote, tutamke na tuseme. Katika kadhia ya mkataba wa bandari, katika kadhia ya mkataba wa bandari, waliomtukana Mheshimiwa Rais ni wavunjifu wa amani, tuwakemee. Katika kadhia ya mkataba wa bandari, waliomtukana Mheshimiwa Rais ni wavunjifu wa amani, tuwakemee. Hii ndio agenda kuu ambayo nimetaka nizungumze nanyi ili tupaze sauti kwa pamoja. Ndugu zangu wanahabari, kupitia jukwaa letu la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumemuona na kumsikia Mheshimiwa Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson akisema, na mnukuu. Lakini pia nitambue katika hiyo hiyo michango wapo wananchi wametoa michango mizuri ambayo kwa kweli itatusaidia na sisi huko mbele na itaisaidia serikali wakati ikiingia katika makubaliano. Lakini pia wapo wananchi ambao wametoa maoni yao kwa namna ya kumfedhehesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haipendezi. Yeye ni kiongozi wetu, ni nembo yetu ya taifa, nembo yetu kama taifa. Na kwa hivyo ikifika mahali raia unataka kumtweza kiongozi wako mkuu, we sijui unakuwa uko sehemu gani? Maana yeye ndiyo nembo yetu kwa sasa. Hata kama watu tunatofautiana kisiasa, usifike sehemu ya kumkosea heshima kiongozi wa nchi. Mpe heshima yake anayostahili. Na kama unabishana naye, bishana naye kwa hoja. Nimeona wako wengine hata wanamtusi utu wake. Haipendezi na si jambo ambalo Watanzania tumelizoea. Na wakati mwingine kwa sababu iko mitandao, wako watu wengine hata hawako hapa nchini, lakini wapo wengine hata sio wananchi wa Tanzania, lakini wanamtukana rais wetu, na wewe Mtanzania unaambatana nao kana kwamba una rais mwingine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na kama wewe unajiita Mtanzania popote pale ulipo, huyo ndio rais wako. Sasa unataka ama hutaki, hilo ni suala lako. Lakini sasa yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ataendelea kuheshimiwa kwa sura hiyo. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, kwa neno la Mheshimiwa Spika, ni kweli Mheshimiwa Rais ametukanwa, amedhalilishwa, amevunjiwa heshima. Hivyo sisi viongozi wa dini, miongoni mwa mafunzo tunayoyafundisha, moja ni uharamu wa kumtukana na kumdhalilisha mtu yoyote yule. Sisi viongozi wa dini, miongoni mwa mambo tunayoyafundisha, moja ni uharamu wa kutukana na kudhalilisha. Sembuse unamtukana na kumdhalilisha kiongozi mkuu wa nchi. Tunafundisha pia wajibu wa kumheshimu, kumtii, kumtetea kiongozi yoyote kuanzia chini na kiongozi mkuu wa nchi. Tunafundisha pia wajibu wa kuifundisha jamii kinachozalikana baada ya kumdhalilisha, kumtukana mtu yoyote, na hasa akiwa mtu huyo ndio kiongozi wetu mkuu. Ndugu wanahabari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an tukufu sura ya 49 Al-Hujurat aya ya 11, na nukuu: enyi mlioamini, wasidharau wanaume kuwadharau wanaume wenzao, huenda wakawa hao wanaodharauliwa ni bora kuliko wao hao wanaodharau. Na wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wakawa hao wanaodharauliwa ni bora kuliko wao hao wanaodharau. Wala msivunjiane heshima, wala msiitane kwa majina ya kejeli. Ni uovu kutumia jina baya baada ya mtu kisha kuamini, na wasiotubu hao ndio wenye kudhulumu. Hapo ni mwisho wa kunukuu. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, kama ilivyo kwenye Qur'ani tukufu. Qur'an tukufu hapo inakemea. Qur'an tukufu hapo inakemea. Qur'an tukufu hapo inakataza kudhalilisha na kudharau. Na pia matokeo ya kumdhalilisha mtu, kumtukana na kumvunjia heshima yake, kinachotokezea ni mtu kuitwa muflis siku ya Kiyama. Mtu anatukana wenzake, anadhalilisha wenzake, siku ya Kiyama mtu huyo anaitwa muflis. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu mkuu wa umma huu, anasema hivi: mtu muflisi ni yule mtu ambaye siku ya Kiyama atakuja na thawabu, manake malipo la swaumu, zaka, na amekuja akiwa alimtukana huyu na kumkashifu huyu, na amekula mali ya dhulma kwa huyu, na amemwaga damu ya huyu, na amempiga huyu. Hivyo atapewa yule aliyemtukana duniani katika malipo ya mema yake huyu mtukanaji. Na ikiwa mema yake yamekwisha kabla aliyowatukana hawajalipwa, hawajaenea kulipwa, zitachukuliwa dhambi za wale aliyowatukana ili abebeshwe yeye, kisha atupwe katika moto wa Jahannam. Allah atulinde na moto wa Jahannam. Mwisho wa kunukuu. Atadruna man almuflisu? Hilo mfafanuzi wa hadithi hii. Hadithi hii inafundisha matokeo ya mtu anayedhalilisha wenzake na kutukana wenzake hapa duniani. Hivyo kiimani, kumdhalilisha mtu yoyote na kumtukana si swala dogo. Kumdhalilisha mtu yoyote na kumtukana si swala dogo linalokwisha. Cha kujipima, je, umetukana watu wangapi duniani mpaka unakufa?
Na je, unao fidia kuwalipa? Kwa sababu njia ni mbili tu. Unapomtukana mtu, mbali ya mikosi na matatizo ambayo utayapata duniani, ila kule akhera, siku ya malipo sasa, unayo dhima ya kunyang'anywa thawabu zako wapewe wale, na kama thawabu zako ni chache zichukuliwe dhambi zao, ubebeshwe wewe kwa kosa lako la kuwatukana na kuwadhalilisha wenzako duniani. Sembuse umemtukana mama anayekuzaa, tena kiongozi wa nchi. Ndugu wanahabari, heshima na hadhi ya kiongozi kuilinda na kuitetea sio jambo la khiari. Heshima na hadhi ya kiongozi kuilinda na kuitetea sio jambo la khiari. Dini kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatufundisha as-sultanu dhillullahi fil ardh, mtawala ni kivuli cha Mungu alichokiweka ardhini. Mtawala ni kivuli cha Mungu alichokiweka ardhini. As-sultanu dhillullahi fil ardh. Mtawala, popote unapomuona mtawala, fahamu hicho ni kivuli amekiweka Mungu ardhini. Mtawala hakai mwenyewe. Sasa yoyote anayemtukuza mtawala, Mungu naye atamtukuza. Na yoyote ambaye anamdhalilisha mtawala, Mungu naye atamdhalilisha. Faman akramahu akramahu Allah, waman ahanahu ahanahu Allah. Kwa hiyo kama unaona umefanya, unatukana viongozi, unawadhalilisha viongozi, unamtukana Mheshimiwa Rais, unamdhalilisha Mheshimiwa Rais kwa maneno machafu, kwa matusi, kilichobaki ni muda tu. Si kwamba maneno haya yataanguka, hayaanguki. Kilichobaki ni muda tu. Kwa kiongozi wa nchi, kiongozi mkuu wa nchi ndio mwamvuli wa nchi. Kwa hiyo sio sahihi kunyamaza akitukanwa na akidhalilishwa, kwa sababu wote wanaotukana na kudhalilisha mwisho wa siku ni waumini wetu, tunawaongoza katika nyumba za ibada. Hivyo ni lazima dini itumike kutoa mafunzo sahihi ya kulinda heshima na hadhi za viongozi. Viongozi wana mzigo mkubwa. Viongozi wana mzigo mkubwa wa uongozi, na pia wana mzigo wa familia zao pia, kwa sababu ni wanadamu vile vile. Hivyo wanapozitupa familia zao wakatutumikia sisi, sisi shukurani zetu sio kuwatukana wala kuwadhalilisha, bali ni kuwashukuru na kuwaombea dua, kwa sababu wao wana familia kama sisi, wao viongozi. Lakini tumewabana kwenye kazi ili waache familia zao watumikie sisi, badala ya sie kurudisha shukurani, sisi tunawatukana kuwadhalilisha. Hilo ni jambo baya, lazima tulikemee na lazima dini itamke, na haya ndio matamko ya dini. Kwa ajili hiyo tuelewe wazi, kiongozi ni mtu muhimu sana. Mtaalamu mmoja anaitwa Fudail bin Iyadh, yeye alisema, na mimi namnukuu, asema lau mimi ninaijua dua yangu ambayo nikiiomba tu inajibiwa, basi mimi ningeitoa hiyo dua kwa kiongozi. Lau kanat li da'watun mustajaba, sema ladakhaltuha lisultan, lau mimi